Naitwa Fulgence Masao, kaimu mkurugenzi Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Leo mchana huu tulikuwa tunasaini mkataba wa makubaliano kati ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na Royal Norwegian Embassy Dar es Salaam, kama mmemwona hapa Balozi Tone Tinnes, ambapo kituo kimekuwa na mahusiano ya ufadhili kati ya na ubalozi wa Norway toka mwaka 2013, na toka mwaka 2013 wameshatupatia karibia Norwegian krona 61.4, milioni 61.4, na kwa leo tumesaini mkataba mwingine wa krona milioni 19 kwa ajili ya miaka mitatu ya ufadhili wa kuanzia mwaka 2025 hadi 2027 kati ya mpango kazi wetu wa 2025 2030. Kwa hiyo mlichokishuhudia hapa leo ni makubaliano hayo ambayo ni kama tunauisha makubaliano ndani ya mpango kazi mpya, ambapo Norwegian Embassy wataendelea kuwa sehemu ya wafadhili wakuu wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kwa hiyo hela wanayoitoa ni kwa ajili ya kusaidia mipango kazi ya kituo, ambapo kama unavyojua kituo kinafanya kazi nyingi sana kwa ajili ya elimu za umma, msaada wa sheria, mashauri ya kimkakati, mambo ya jinsia na usawa wa kijinsia na mambo mengine. Kwa hiyo kazi nyingi tunazozifanya hapa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, mojawapo kati ya watu wanaotupatia fedha ni ubalozi wa Norway.
Norway has supported LHRC for several years. We have supported the two strategies that started in 2013 and ended in 2024, with a total amount of Norwegian kroner 64.4 million, and that is around 6.2 million US dollars. The new partnership we are entering into today will cover the first three work plans of LHRC's new strategy that goes from 2025 to 2030. The support that we provide from the Norwegian Embassy is 19 million Norwegian kroner. That is approximately 2 million US dollars. For years, LHRC has successfully contributed to the change agenda in Tanzania through advocacy, strategic litigation, and legal aid, among others. Through this, so many people have been helped. The center has also coordinated civil society recommendations to Tanzania governments during past UN's Universal Peer Review sessions, and we look forward to your active role in the next UPR round that will take place in November 2026 in Geneva. In addition, the center has also drafted several reform bills, notably in criminal justice and election fields. This demonstrates the vital role that non-state actors play in nurturing an equitable, peaceful and just society in line with UN Sustainable Development Goals. Dear all, as you heard, today is a special day in Norway. This is our parliamentary election. It has been a tough but fair election campaign. The outcome is not certain. We will wait for the final count, and the result will come very late this night. We have several strong political parties. We expect that either a continuation of today's government, that is a single party minority government, or it could be a new coalition government instead. But we will see. As was said here, we have a system of advance voting. So we have several Norwegians coming to the embassy to cast their votes. You have to do it on paper still. We are debating whether or not to have electronic, but so far you have to show up in the polling station and you have to vote.
Electronic voting.
So this year, one of the campaigns has been to try to get as many people to vote as possible. Last election, it was 77% of those who could vote that elected. And we hope that will be the same this year. In Tanzania, Your citizens are preparing for a significant electoral moment on the 29th of October. We will also follow that from the embassy side. As our two countries are in their election season, we are reminded that democracy is not a fixed destination, it's a journey. It's a process that requires trust, participation, and the willingness of citizens and leaders to nurture it every day. It is through people's voices and their choices that societies grow stronger. But democracy is more than the right to vote. It is the right to live in peace in a society where all citizens feel safe and are protected. So societies where citizens can develop their abilities and where taxpayers' money is prioritized for needs most people are concerned about: education, health, water, transportation, job creation. So therefore, democratic governance thrives when institutions are strong, inclusive, transparent, and accountability. We also know from our experience that this takes time to develop. As partners, Norway continues to support Tanzania's effort to strengthen democratic governance, protect civic space, and promote inclusive participation in society.
Kati ya maswali yaliyoibuka hapa ni kwenye uhuru wa habari, na mtajua kwamba hapa katikati tumekuwa na changamoto ya vyombo vya habari mbalimbali na umekuwa ni mwendelezo wa muda mrefu. Tumeona Jamii Forum imefungiwa kwa siku 90, na kama mtaona Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu walikuwa wa kwanza kutoa tamko la haraka tulipopata taarifa hiyo, lakini kupitia mtandao wa haki za kupata haki za kidijitali CORI, Coalition for Right to Information, tulitoa tamko la pamoja kama mtakuwa mmeliona, kati ya mashirika 16 ambao ni wanachama. Lakini hata hivyo sisi na jamii tumekuwa na mahusiano ya karibu ya kimaandishi kabisa. Tuko tayari kuendelea kuwasaidia kwa hatua nyingine kwa kile nchi yetu wanachohitaji, lakini sisi hatufurahishwi tunapoomba vyombo vya habari vinafungiwa. Tanzania ilishuka sana kwenye ile global index kwenye uhuru wa habari kipindi kilichopita, na tulikuwa tumeshaanza kufanya vizuri, na tukiona matukio yanarudi pamoja na waandishi waliokamatwa Arusha yanaleta viashiria vibaya. Huenda sisi tunasema unaweza ukawa na sheria nzuri na utekelezaji wake ukawa ni mbaya, au ukawa na sheria mbaya lakini ukaitekeleza vizuri. Sheria hii ya maudhui mtandaoni toka mwanzo tusema ina changamoto, na ndio maana tunaenda mahakamani. Na tumeona changamoto kubwa inatokea wapi? Kwenye ile misingi ya haki za asili, tunasema natural justice. Anayekutuhumu hawezi kuwa jaji, na hawezi kuwa jaji na huyo ndiye anatekeleza hukumu. Kama utaangalia mfumo wa ile sheria ulivyo, anayekutuhumu ni TCRA, anayekutuza ni TCRA, anayekupa adhabu ni TCRA. Katika macho ya sheria au macho ya haki, huwa tunasema mfumo kama huo sio mfumo wa haki. Ina maana huenda jamii amekosea, huenda jamii na alikuwa na hoja, lakini tulikuwa tunatamani kuwepo na chombo cha tatu au mahakama ambayo inasikiliza mashauri kama hayo na mwisho wa siku ndio itoe maamuzi. Kipindi ambacho tunaenda kwenye uchaguzi, kipindi ambapo Jamii Forum imekuwa inafanya ile fact checking za habari gushi kama mnazijua, na mmeona habari nyingi sana za hovyo ambazo zimetengenezwa kimitandao, kwa sababu teknolojia imekuwa sana, watu watengeneza habari. Jamii wamekuwa wanafanya kazi kubwa sana kufanya fact checking na kusema hii habari ni potoshi au habari gushi, na imekuwa inasaidia sana watu. Sasa tunapoelekea kwenye uchaguzi kama huu, kufungia chombo kama Jamii Forum haukuwa muda mwafaka kabisa. Hata kama hakufurahishwa na jamii walichokuwa tumekichapisha, huenda pia adhabu iliyotolewa haiendani kwa mazingira ya kawaida, kwa sababu walishaambiwa wafute walichokuwa ambacho serikali haikufurahishwa nacho, ilikuwa inatosha, waachie jamii iendelee na kazi zake. Huenda sasa inajenga picha kwamba unaifungia ili chombo kisikike, kitu ambacho kwa kweli sisi tunakilaani na hatufurahishwi nacho na kinaichafua Tanzania.